Siku chache zilizopita Msasa tulikuletea taarifa kuhusiana na msanii Rayvanny, mmiliki wa lebo ya Next Level Music, aliweza kupost kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story ya kwamba kwa mtu yoyote ambaye ameokota pete yake aliidondosha kwenye show ambayo alifanya maeneo ya Mbagala kule, kwa sababu alipata mapokezi makubwa sana, vurugu zilikuwa nyingi, lakini katika show wakati anafanya pale, basi kwa bahati mbaya aliweza kupoteza pete yake, na alitangaza kwamba kwa mtu yoyote atakayeiona tafadhali ampelekee ofisini kwake ili basi aweze kushukuru, kwa sababu ni pete ambayo ameitengeneza kwa gharama kubwa sana, ametumia pesa nyingi mpaka kuipata ile pete. Ilimuuma kweli kweli, na aliongea kwa hisia nyingi mno. Sasa tulivyoweka hiyo story, wadau wengi wakasema hiyo imepita, hiyo hawezi kuipata tena. Kila mmoja akaongea la kwake, tena Mbagala. Lakini bwana, usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Usimfikirie mtu vibaya kila siku. Yule ambaye unaweza ukamzania mbaya, kumbe ndio mzuri, alafu yule ukamzania mzuri, kumbe ndio mbaya. Bwana, sasa heshimu kila mtu, huwezi jua. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Rayvanny ameweka wazi rasmi kuwa pete yake imerejeshwa, na ameandika hivi: watu wenye roho nzuri bado ni wengi sana. Imagine jamaa wamenirudishia pete yangu iliyopotea Mbagala. Washikaji hao kama ambao unaona hapo wanapiga story na Rayvanny wakiwa wameshamkabidhi hiyo pete, na wanapiga naye hapo story, wamemkabidhi vizuri kabisa. Of course hajaweka sauti bwana Rayvanny, akasema sio vibaya pia tukikusogezea tu uweze kuona, sababu tayari yeye mwenyewe kaandika hapo kuhusiana na hicho ambacho amekifanya hao washikaji kutoka huko Mbagala waliokota pete kiroho safi wamerudisha bwana. Angekuwa mtu mwingine hapo angekula zake chocho huyo kwa masonara akachongeshe, auze, najua hapa nitapata hata milioni hapa au milioni ngapi yoyote nitakayoipata, twende kazi. Lakini washikaji wamekuwa na roho nyeupe kabisa, wamemrudishia Mnyamwezi pete yake kiroho safi. Sasa sijui atawabless kitu gani. Akaja akaandika tena, yani siamini kama mtu anaweza rudisha pete yenye thamani kubwa kama ile. Kweli watu wema bado wapo mtaani. Thanks a lot my brother. Sasa bwana, Rayvanny hajaweka wazi, je, kawatoa chochote kitu washikaji au ndo imeisha hiyo asante alafu tunamaliza? Tunavyojua wasanii bwana, kama akitoa chochote bwana lazima tupostie hata picha bwana, hata video. Lakini mbona Rayvanny kama kakausha tu? Hatuwezi kujua bwana, wao wanajua nyuma ya pazia, ila tutafanya jitihada tumtafute Rayvanny tumuulize bwana, vipi washikaji uliwatoa chochote kitu? Kwa sababu tumejaribu kumpigia hapa hajapokea simu yake, lakini tutafanya jitihada zaidi ili tukimpata tena akiwa hewani ama katika mitikasi zetu za kazi na nini, wanahabari tena sisi kwa wasanii mara zote tunakutana mara kwa mara, hatutomwacha salama. Lazima Rayvanny tutamuuliza, wale washikaji vipi bwana, uliwapa chochote kitu ama ndo imeisha hiyo? Washikaji wamerudisha pete, maisha yanaendelea. Bwana, ishi vizuri na watu, wapende watu, lakini pia ukiokota cha mtu kukawa kuna uwezekano wa kurudisha, rudisha. Huwezi jua bwana, Mwenyezi Mungu anaweza kukupa baraka zaidi ya hicho ambacho umekiokota, lakini unaweza ukakausha alafu mwisho wa siku yakakupata majanga zaidi, hata isifike thamani ya kile ambacho ulikiokota, alafu umekiuza tu kwa mtu ukateseka zaidi na ukaumia zaidi, au sio? Bwana, subscribe hapo, endelea kuishi na Msasa Online kwa sababu kuna story nyingi zaidi kwa ajili yako. Msasa kisasa zaidi.